Na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Godwin Gondwe, mkurugenzi dada yetu Hanifa Suleiman Hamza, pamoja na wakandarasi wenzetu wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania ambao walikuwa wanajenga uwanja huu wa Manispaa ya Kinondoni, uwanja wa mpira. Tumekuja hapa kwa maana tunakuja sasa kwenye ile dhamira yetu ya kuhakikisha kwamba uwanja huu unaendelea kujengwa na unakamilika ili uweze kutumiwa. Na malengo yetu sisi kama halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni, tunataka ndani ya miezi 6 ijayo, kwa baraka za Mwenyezi Mungu, uwanja huu uwe umekamilika. Na tunataka tuliharakisha hilo kwa sababu wenzetu wa Azam ambao wamekuwa ni main sponsors kwenye ligi kuu, wanasaidia sana, vilabu vyetu vinajiendesha kutokana na msaada wao. Wametuahidi Manispaa ya Kinondoni kwamba uwanja huu utakapokuwa umekamilika, zile taa za kuhakikisha mechi zinachezwa hata usiku wao watazifunga kwenye uwanja huu bure. Lakini na wenyewe wametupa hicho kipindi kisizidi miezi 6. Maana tukishindwa kumaliza ndani ya miezi 6, ina maana watazipeleka kwenye eneo lingine lenye uhitaji. Ni stendi ya Mwenge, ni moja ya mradi ambao kwenye tume ile iliyokuwa imeundwa na aliyekuwa waziri wa TAMISEMI Mama Ummy Mwalimu ilisema lazima mradi wa stendi uendelee na mradi wa uwanja uendelee, kwa sababu ni miradi ambayo inaonekana na wala sio kwamba inaonekana kwenye uhalisia, ndio miradi ambayo itaingiza mapato makubwa sana kwenye halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni. Sasa mradi huu wa stendi nadhani hazitazidi siku 10 kutoka leo. Tupo kwenye hatua za mwisho. Ulikuwa unajengwa na wenzetu wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, lakini kwa maelewano mazuri tu tumekubaliana kwamba wenzetu wa jeshi watakamilisha uwanja, stendi tutakabidhi kwa watu wengine ili waweze kufanya ile kazi tuweze kuikimbiza kwa haraka. Tulikuwa tumempa mtu mmoja miradi yote, kwa hiyo asingeweza kuwa anakimbiza nguvu huku na huku na huku. Kwa hiyo tumekubaliana na yeye amekubali kwa nia nzuri, kwa sababu bado Kinondoni ni kubwa na shughuli za ujenzi wa maendeleo ya taifa kwa maana ya miradi bado ni mingi. Wenzetu wameanza hapa, bado ni mategemeo yetu kwamba wenzetu wa jeshi tutaendelea kushirikiana nao kwenye miradi mingine ambayo itapatikana hivi karibuni.
Kwamba miradi ilisimama kwa muda kutokana na maelekezo ambayo tulikuwa tumepatiwa, lakini kama Manispaa Kinondoni tumejipanga, fedha ipo ya kutosha kuendeleza hii miradi, na mnavyoona sasa wenzetu wa JWTZ wapo kazini kwa ajili ya kazi ya utekelezaji. Kwa hiyo miradi yote soon ita take off, na navyozungumza hapa kwamba wenzetu sasa wapo kazini, wamekuja kazini. Kwa hiyo kwa maana kwamba tutaenda sasa kukamilisha hii miradi ndani ya muda mfupi, lakini kama mnavyojua kwamba miradi hii inajengwa kwa mapato ya ndani. Kwa hiyo kadiri tunavyokusanya ndio kadiri ambavyo tunaenda kupeleka katika miradi yetu. Kwa hiyo tutegemee tu mazuri, na pia tuombe tu support yenu wa Tanzania kuhakikisha kwamba mambo yetu haya yanakamilika, hasa kwa wananchi wa jirani wa maeneo haya.
Kandarasi ambao ni jeshi, kwamba wao hawana Jumamosi wala hawana Jumapili na wako tayari kuendelea pale ambapo palipo pamesimama, na mimi pamoja na mstahiki meya na mkurugenzi tumekutana nao hapa kuwakabidhi site sasa, kwa sababu unajua jeshi wenzetu wanasema hawana Jumamosi wala Jumapili, na wako tayari sasa walipoishia kazi ili iweze kuendelea baada ya michakato kadhaa ya serikali kuwa imeshakaa sawa sawa. Kwa lengo letu ni kwamba katika kushirikia mwaka mmoja Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, hii miradi ambayo inaingizia fedha manispaa ya Kinondoni tunaipeleka iishe haraka iwezekanavyo. Ndio maana tuko hapa na mstahiki meya na mkurugenzi, shughuli zote za ndani ya serikali zimeshakaa sawa sawa, na ndio maana tuko hapa leo kuweza kumkabidhi mkandarasi ili kazi iende haraka iwezekanavyo. Na manufaa yake ni makubwa sana. Moja ni kuongeza mapato ambao ni lengo kubwa, na ndio maelekezo ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan na viongozi wetu, waziri wetu na viongozi wote ambao wanatusimamia sisi. Waziri alipita na kuna mambo ambayo alitaka kujiridhisha, na alipita na kisha akatengeneza timu yake ikaja ikajiridhisha. Na kwa sababu ishajiridhisha, kama nakumbuka tupita Mheshimiwa mkuu wa mkoa na hapa akajiridhisha, na kwa sababu wao wameshajiridhisha na wametupa go on sasa hivi ya kuendelea kufanya kazi na mradi uende kwenda vizuri. Kwa mambo yote ambayo anaona kwamba labda ni kikwazo ameshakaa sawa sawa, na ndio maana sisi leo tupo hapa kuendelea pale palipoishia, kwa sababu tuko vizuri. Manispaa fedha ipo, watendaji wapo, na nia ya dhati ya kumaliza mapema iwezekanavyo ipo. Ndio maana mkandarasi kuhakikisha kwamba kama tayari tume ile imesharidhika, Na wametupa go on ya mambo kuendelea kufanya kazi. Sisi hapa kazi yetu sasa ni kazi iendelee.
Okay, nashukuru sana waandishi wa habari. Mimi naitwa Kanali Luoga, ni mkuu wa kikosi cha jeshi cha 361 ambao ndio local fundi katika miradi hii ya ujenzi ya Manispaa Kinondoni. Nashukuru kwa ujumla uongozi wa Manispaa Kinondoni kwa kulijumu hii miradi ili iweze kuendelea, tuendelee na kazi yetu ya ujenzi. Nitoe shukrani za pekee kwa mkuu wa wilaya, mkurugenzi na meya kwa kufikia maafikiano ili kazi iende vizuri. Natumaini sasa hivi tutafanya kazi vizuri kwa maana maafikiano yameshafanyika. Ile hali ya kusuasua iliyokuwa awali itatoweka. Na tunategemea material itakuwepo, fedha zitakuwepo ili tufanye kazi kwa muda jinsi ambavyo tumepangiana. Thamani ya huu mradi wa uwanja ni bilioni 1 na milioni 200.